Karibu kwenye Love Life Academy. Leo tuna topic inasema hivi kwamba haya matano kamwe usiyafanye baada ya kuachana na mtu. Haya matano jitahidi usiyafanye. Maisha ya mapenzi ni maisha ya kamari. Leo mnacheka, kesho mnaweza kulia. Leo anafurahi, kesho anaweza kubadilika. Leo anakuambia anakupenda, kesho anaweza kukuambia kwamba wewe sijawahi kukupenda. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu ili aweze kutengeneza mioyo ya wanadamu, watengeneze ule upendo wa Mungu ndani yao. Lakini nje ya Mungu mwanadamu ni mnyama, mwanadamu ni muuaji, mwanadamu anaweza kukuchoma kisu huku anatabasamu. Kwa hiyo basi, mtu aliyekuacha usifanye haya matano haraka. Cha kwanza, kuzuia maumivu ya kuachana kwa kufanya jambo, labda kuingia kwenye mahusiano mengine. Usifanye hivyo. Kuna watu leo wameachana na huyu ili wazuie maumivu, wanaingia kwenye mahusiano mengine mapya haraka au muda huo huo. Ni kujiumiza, kwa sababu ili upone lazima upate muda wa kujitenga na uwe karibu na Mungu. Pili, kuacha bila kushughulikia maumivu au kinyongo ndani ya moyo wako. Wewe nikwambie kitu kimoja. Wengi leo wameachana na watu, lakini ndani ya kinyongo bado kimo. Lazima ukubali kwamba kinyongo na maumivu ya moyo unafanya uumie zaidi kuliko magonjwa mengi, maumivu mengi, mashaka mengi, hofu nyingi, kukata tamaa kwingi na kuishi maisha yasiyofaa. Wengi ni kwa sababu baada ya kuachana hawajashughulikia maumivu na kinyongo ndani ya mioyo yao. Lakini cha tatu ni kufunika matatizo bila kutambua uhalisia, ukasamehe na kuachilia na kwa kumaanisha. Nikiwa na maana gani? Lazima ukubali kwamba ya kosa lilikuwa hili, na usifiche kosa au usifiche chanzo. Kitafute kwanza, kielewe vizuri, alafu jua kabisa na ukubali kama umekosea au yeye amekosea, alafu uwe tayari kuachilia na kusamehe. Lakini pia nne ni kutoshukuru kwa muda wa kila kitu kilichofanyika mkiwa wote. Lazima ufikie hatua, ni kweli tuliumizana hivi, lakini kuna haya yalikuwa mazuri na mimi nakubali, lakini sasa imeshakuwa hivyo. Kwa hiyo lazima ujue maisha yanaendelea. Safari ya maisha hapa duniani lazima ujue, bila kujali ni wangapi wataondoka maishani kwako, hakuna atakayebadilisha uhalisia wa wewe ni nani. Hutobadilika jina, hutobadilika sura, hutobadilika umbile. Ila kinachokuja kubadilika ni kwamba kuna watu fulani tuliwazoea leo wameondoka. Lakini tunatakiwa kujua maisha ya hapa duniani, kabla ya kuwa nao tulikuwa wenyewe, na hata maisha baada ya hapa tutakuwa wenyewe. Kwa hiyo vitu vinakuja na kuondoka. Kwa vitu vinavyokuja na kuondoka visije vikaharibu kile kitu kilichoko milele, ambaye ni wewe na Mungu aliyekuumba. Rafiki yangu, usiruhusu maumivu, mateso wala changamoto kwa kitu kilichokuja na kuondoka. Kubali kwamba wewe ni wa thamani na ulikuwepo toka Mungu alipokupa neema ya kuishi duniani, na Mungu yeye alikuwepo toka misingi ya dunia. Ulikuja utamwacha, na yule aliyekuja atamwacha, na yule aliyekuja na kuondoka amekuja akakuacha. Kwa jua yupo Mungu ndani yako, na mtafute Mungu kuliko mapenzi na mahusiano ya hapa duniani. Japo usiwe ni chanzo pia cha kuwaumiza watu na kuwa chanzo cha kuvunja mahusiano ya ndoa au chumba. Lakini tano ni kumtengenezea story mbaya na kumpachika ubaya tu kwa sababu mtu fulani mmeachana. Jitenge na huo ubaya. Maandiko yanasema achimbaye shimo atatumbukia, anayeviringisha jiwe litamponda. Lakini pia maandiko yanasema kila mwanadamu siku ya mwisho atahukumiwa kwa maneno ya kinywa chake. Yale yanayokutoka ndio yatakayokutia unajisi. Kumbuka mwanadamu wewe, kubadilika na kutohesabu mabaya. Hesabu mema kwa mabaya, ndipo utabeba mema kwenye maisha yako. Ukipanda mbegu ya ubaya utavuna ubaya. Ukipanda mbegu ya chuki, kusengenya na kutengeneza skendo mbaya kwa mtu mliyemwachana, hata kama alikukosea, kazi yako ni kusamehe na kuachilia, alafu Mungu atalipa.
Kumbuka, kila mwenye haki atapata rehema, lakini mtenda maovu atahukumiwa. Ukitembea kwa hilo, hauwezi ukajuta kwa haya mabaya aliyokutendea. Jua ipo siku hayo mabaya atayaogelea. Wewe si wa kuhukumu, kisasi ni cha Bwana. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.